Ujumbe wa leo unasema kwa nini tuombe bila kukoma. Ni ujumbe ambao uko ndani ya swali. Mchungaji, kwa nini tuombe bila kukoma? Kwa nini tuombe bila kukoma wakati tunajua Mungu ni upendo na anatupenda na anatujali? Mchungaji, kwa nini tuombe bila kukoma? Kwa nini tuombe bila kukoma wakati Mungu anasema kabla mjaomba nalijua? Kwa nini tuombe bila kukoma? Mjaomba mimi nilijua. Lakini anasemaje? Sema. Kwa nini tuombe bila kukoma wakati wachungaji wapo? Kwa nini mimi niombe bila kukoma? Wachungaji wapo wa kutuombea. Why? Kwa nini mimi niombe bila kukoma? Sijui kama watu wapo. Akisha mkono kama tu.
Amina, amina.
Haleluya watakatifu. Lakini Mungu anatuambia tuombe bila kukoma. Hakusema mchungaji aombe bila kukoma.
Ndio.
Hakusema huyo mama ambaye amejifungia kwenye nyumba yake anakusanya watu, hana hata kanisa. Mimi nawachukia kweli hao watu. Wamepotosha watu wengi. Hata mtu anamfungia kanisani huko. Anaumwa, anamfungia, anachukua hela zake. Anasema mimi ni mwombezi. Na yeye mwenyewe hata kanisani haendi, ni mwombezi. Anawafungia watu ndani wagonjwa. Na kwa sababu Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wamekosa maarifa. Wamekataa kuomba bila kukoma. Pointi ya kwanza, tunaomba bila kukoma kwa sababu ni agizo tulopewa na Mungu wetu. Swala la maombi sio mpaka uwe mhitaji. Swala la maombi sio mpaka uwe na njaa. Sio mpaka uwe una shida, mambo yamekugomea, ndipo naanza kuona na nahitaji kuomba. Swala la maombi ni agizo. Kama tuko pamoja, bwana mnaniambia amina. Nimesema leo nataka nifundishe ili uelewe, ukitoka hapa uamue kuwa mwana maombi, uamue kuwa muombaji. Mambo mengine yamekwama kwa sababu umekataa kuomba. Anasema tunaomba kwa sababu ni agizo. Mungu amesema tuombe. Yesu wakati anaondoka anatoa ripoti. Anasema, Baba, nimemaliza kazi uliyonituma. Wale ulionipa wote nimewalinda kasoro mmoja. Na ninaomba sasa uwalinde hawa watu. Akasema, sisemi uwaondoe katika dunia hii. Uwalinde katika dunia hii. Unalindwaje? Ndio akasema, wanangu, naondoka. Lakini mimi baba yenu, ushindi wangu, hata nimeshinda vita, hata mnaniona nimewakomboa, hata leo natoa ripoti, ni kwa sababu nilikuwa muombaji.
Yes.
Huduma ya Yesu ilibebwa na maombi.
Ndio.
Huduma ya Yesu ilibebwa na nini? Kwa hiyo ndio maana Mungu akasema muombe bila kukoma. Anaagiza. Paulo naye anawaambia watoto wake wa Kolosai, anawaambia kanisa la Kolosai, anasema ombeni bila kukoma. Kwa nini? Kwa sababu maombi hatuombi tu wakati wa uhitaji. Alafu libarikiwe jina la Bwana. Mungu ameweka maombi yawe na store. Kuhubiri tahubiri hapa hakuna store. Lakini maombi yana store. Kwa kadri unavyoomba ndivyo unajiwekea store. Ukiona leo nashinda vita ni kwa sababu nilikaa niliomba, nilikuwa naomba. Yale maombi wakati wa shida unashindwa kuomba, ile akiba uliyokuwa naomba inakusaidia baadaye.
Kataa maombi, umekataa maisha. Mwanangu, ukikataa maombi umekataa baraka. Mwanangu, ukikataa maombi umekataa kuvuka kwenda viwango vingine. Hebu tusome kitabu cha Luka 18:1. Yesu mwenyewe anaongea, anasemaje?
Tasoma katika jina la Yesu. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Anasema Mungu, Yesu ndo anaongea, anasema imewapasa kumwomba Mungu siku chache. Siku chache. Imetupasa kumwomba Mungu siku zote. Manake kama una miaka 100 ya kuishi katika ulimwengu huu, maisha yako yote ya miaka 100, Herman, unatakiwa kumwomba Mungu, sio swala la kupiga keyboard tu mwanangu. Ni swala la kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni swala la kumwomba Mungu. Ili Mungu akufanikishe, lazima uwe muombaji. Ehe.
Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani,
Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani.
hamchi Mungu wala hajali watu.
Anasema huyo alikuwa hamchi Mungu wala hajali watu.
Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane
Na anasema katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane
aliyekuwa akimwendeaendea akisema,
Huyu mwanamke mjane alikuwa akimwendea endea akisema, yani manake kulikuwa na kiongozi katika mji au tufanye katika kitongoji, labda mwenyekiti wetu, labda kwa mfano, nawekea mfano, labda kuna mwenyekiti kwenye kitongoji. Sasa huyu mwanamke alikuwa na shida, lakini huyo baba alikuwa yeye mambo ya Mungu ni mpagani kabisa, hana mpango na mambo ya Mungu. Kwa hiyo hawezi kukusaidia kwa sababu ya hofu ya Mungu. Lakini Biblia inasema, asante, nilikuwa nataka tujue pale ambapo anasema kumuomba Mungu siku zote. Sasa huyu mwanamke mjane anasema pamoja na kwamba alikuwa yule mtu amchi Mungu, lakini yule mama alijua kuomba. Alimwendea mara kwa mara, alienda asubuhi, alienda jioni, akataka amsaidie. Yule kadhi ambaye alikuwa mjui Mungu alimsaidia kwa sababu aliona anakereka. Aliona anapigiwa kelele, kwa hivyo anakereka. Yesu akaweka huo mfano, akasema tuwe kama huyo. Tuko kwenye dunia yenye changamoto, tuko kwenye dunia yenye mambo mengi. Huwezi kushinda kwenye dunia hii kama huombi. Si kama naongea na watu.